Mchango huu mkubwa, Diamond anastahili tuzo tano muhimu zaidi. Ni maneno ya mdau mmoja wa mziki hapa Tanzania ambaye anadai kwamba Diamond Platnumz amekuwa mstari wa mbele kwenye mziki wa Bongo Flava kwa zaidi ya miaka 15 bila kupoteza mvuto wala ubora. Amehamasisha wasanii kujibrand kidigitali, kudai malipo wanayostahili na kuboresha mfumo wa usafiri wa wasanii ndani na nje kwa kutumia ndege. Mwanzo walisafiri kwa mabasi kwa kutembea kilomita nyingi kwenda kupiga show. Ameshinda tuzo nyingi ndani na nje ya Tanzania na amefanya kolabo na mastaa maarufu duniani kama Ne-Yo, Rick Ross, Morgan Heritage, Omarion na Alicia Keys kupitia lebo yake ya WCB Wasafi. Amekuwa nguvu ya kukuza vipaji vipya kama Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Mbosso na wengine wanaochungulia ukuaji wa mziki wa Bongo Flava. Kwa mchango huu mkubwa, Diamond anastahili tuzo tano muhimu zaidi kuliko alizoshinda kawaida. Tuzo anazostahili Diamond Platnumz kuweza kupewa zaidi ni pamoja tuzo ya mjasiriamali bora kwa mafanikio ya kibiashara na uongozi kwenye tasnia ya mziki ambayo ajira nyingi zimezaliwa kupitia mziki wake. Lakini tuzo nyingine ya pili ni Kacho Digital Ambassador kwa kutangaza utamaduni wa Tanzania kwa njia ya kidigitali, ambapo amekuwa akitangaza utalii wa Tanzania kidigitali zaidi. Lakini tuzo ya tatu ni Impact Awards ya Afrika kwa kuleta ushawishi mkubwa barani Afrika na kimataifa. Tuzo ya nne, Artist Development Award. Hii ni tuzo ambayo atakuwa apewe kwa kukuza vipaji vipya na kuandaa kwa masoko makubwa kama wale ambao aliweza kuandaa kwenye record label yake ya WCB Wasafi. Na tuzo ya mwisho kabisa ya tano basi nitakuwa iwe ni Industrial Improvement Award kwa kuwa sababu ya maslahi ya wasanii kuheshimiwa na kuboreshwa mazingira yao. Amekuwa mstari wa mbele kuwaonyesha njia wasanii namna gani wanaweza kuingiza pesa, namna gani wanaweza kupata maslahi kupitia muziki, tofauti na zamani ambapo watu walifanya kama passion au tunasema kama kipaji kufurahisha. Lakini pia Diamond Platnumz sio tu msanii, ni alama ya mabadiliko makubwa yanayotokea kwenye muziki na utamaduni wa Tanzania. Tuzo hizi zingemheshimisha vyema kama kiongozi wa kiwanda cha burudani na kielelezo cha mafanikio endelevu. Aliweza kuandika mdau huo kwamba amefanya kwa hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Hivyo kuna umuhimu wa kumpa tuzo nyingine ambazo zingempa heshima zaidi ukiachana na zile ambazo amepewa ndani na nje ya Tanzania, kwa kuwa ni mtu ambaye ameonyesha njia sahihi namna gani mziki unaweza ukawa ni kazi kama zilivyo kazi nyingine.